Ya kwangu yaani hatuangaliliwa, maana peke yangu mimi inamridhisha.
Okay, mimi hapa ni Omar Mustafa kwenye exclusive interview, nipo naye Zedy, tunaenda kuishi naye na tuna story yetu ambayo inahusiana na mahusiano. Hivi mahusiano ni nini? Ni kitu ambacho kiko gumzo sana mtaani na kwenye jamii nzima, na Zedy tunaenda kumuuliza maswali kuhusiana na mahusiano, ataenda kuelezea mahusiano kama anavyoyafahamu. Vipi Zedy?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Tungependa kufahamu kwanza, asubuhi ya leo umetumia nini kabla ya kuja huku?
Nimekula ugali.
Ugali na nini?
Na dagaa.
Na ni kitu gani muhimu kwa mwanamke akiamka anatakiwa akifanye?
Kwa mwanamke kila mtu ana mambo yake.
Kama wewe?
Kama mimi.
Okay.
Naamka tuone naswaki.
Chengine?
Kingine.
Hiyo ni jukumu la kila mtu kwa mwanamke.
Kwa mwanamke?
Ndio.
Subiri baba. Yeah. Ah, kufanya kazi za asubuhi, kazi za nyumbani tu.
Kazi za nyumbani.
Yeah.
Vipi, tungependa kufahamu kwanza Zedy vipi, ana mpenzi, ameolewa, ana mtoto kama hivyo?
Sasa ndo nauliza swali moja moja.
Ndo nauliza hivyo, tuambie kwa jumla.
Kwa jumla?
Yeah.
Sijaolewa, sina mtoto.
Una mpenzi? Ah?
Mm.
Hivi tukiangalia Zedy, ukienda barabarani, unatembea, kuna sehemu unaelekea. Hivi takriban wanaume wangapi wanakusimamisha wewe kama mwanamke mzuri?
Ah, siwezi kuhesabu.
Kwa haraka haraka hivi unaona Tanzania ni wangapi?
Ya hiyo mimi yani nishachukulia kawaida tu.
Si unatuambia kwa haraka haraka nini?
Kwa haraka haraka, yani siwezi kuhesabu. Maana hiyo ni kawaida.
Wanapita 20?
Inawezekana ni kufuatana na umbali nitakotembea sasa.
Okay. Pia tungependa kufahamu Zedy, wewe kama mwanamke mzuri, ni sifa gani pendwa ambayo unayo wewe kama mwanamke mzuri?
Sifa yangu?
Yeah.
Mtu huwaga ajisifu, anasifiwa na watu.
Okay, twende kwa sifa yoyote wa mwanamke mzuri. Yaani sifa yoyote, sifa ambayo mwanamke mzuri anatakiwa kuwa nayo ni sifa gani?
Ambayo nayo mimi.
Ah, mwanamke mzuri yoyote yule.
Jamani, so mimi kwa hapo sina idea.
Okay, twende kwenye its point ni kwamba mahusiano. Mahusiano ni nini?
Ah, kila mtu anavyochukulia ndo yalivyo hivyo hivyo.
Wewe unayachukuliaje mahusiano?
Kawaida tu.
Kama kivipi?
Kama kawa tu.
Kuna mahusiano mengi, kuna mahusiano ya kirafiki, ya kimapenzi. Sijui wewe unaongelea mahusiano gani? Maana mimi hapa naongelea mahusiano ya aina yoyote ile.
Ya, na mimi ndo nimekujibu hivyo, ni kawaida tu, maana na mimi sikujua umetofautishaje.
Okay, mahusiano ya kimapenzi ni mahusiano gani labda? Na mahusiano ya kimapenzi yapoje?
Na kila mtu na uzito wake anaochukulia, maana kuna wengine washaumizwa, kuna wengine wapo hivyo. So kila mtu anachukulia vya kwake, kuna wengine wanachukulia mabaya, kuna wengine wanachukulia mazuri. So mimi sina.
Na ni dalili gani ukimwona mwanamke na mwanaume unasema wale wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Kwa muonekano wao tu.
Kama muonekano gani?
Ah, muonekano si mingi na wewe naye.
Kama muonekano gani si unaelezea?
Wana ana. Yaani wewe wanaweza kuwa wanatembea tu na vile vitendo wanavyofanya ukaona, au kwenye posti zao ukaona, na kwenye mazungumzo pia.
Okay. Na ni kitu gani mwanamke kwenye mahusiano hatakiwi kukosa kukifanya? Yaani ukiwa kwenye mahusiano unatakiwa ufanye kile kitu kama mwanamke.
Si kila mtu anafanya mambo yake anayojua. So mimi siwezi kumjulia kila mtu.
Kiupande wako?
Ah, kawaida tu.
Kama kitu gani ambacho Zedy nipo kwenye mahusiano, nahitajika nifanye kitu hichi ili nilinde mahusiano yangu au ili nionekane nipo kwenye mahusiano, inabidi nifanye kitu hichi.
Kumjulia hali kila siku tu basi.
Okay. Kumjulia nani, mbebe au nani?
Eh, ndio hivyo.
Okay. Pia kuna kitu ambacho kipo gumzo sana mtandaoni wakisema kwamba mahusiano, watu wengi wanasema kwamba mimi nateswa kwenye mahusiano, mimi nafanya hivi kwenye mahusiano. Hivi tukiangalia maumivu ya mahusiano yapoje, labda maana mimi sijawahi kutengwa.
Yeah, na mimi sijawahi, sasa siwezi kuelezea.
Kwa hiyo kila mtu ambaye ushawahi kuingia naye kwenye mahusiano bado upo naye?
Sio kiivo. Ila so kuna kule kuumizwa, yani mtu unaachwa kwa kudhalilishwa, mambo mengi mengi kama hayo. Lakini hiyo kitu bado haijawahi kunitokea.
Okay. Na una ex?
Ex?
Yeah, ex unaye?
Ndio.
Na jina yake anaitwa nani?
Hamna, siwezi kumtaja jina.
Okay. Na kitu gani ambacho ex wako ashawahi kukifanyia hauwezi ukasahau kwenye ubongo wako, hata huyo wa sasa ambaye upo naye hawezi akafikia kama alivyofanya ex?
Ni kule kitu gani ambacho alinifanyia siwezi kukaa nikasahau?
Yeah. Ah?
Yani ni kitambo, yani sikumbuki. Sikumbuki.
Kwa huyu wa sasa ambao upo naye kwenye mahusiano ni muda gani toka uingia naye kwenye mahusiano?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Kwa hiyo upo naye kwenye miaka 3. Swali lingine linakuja, ushawahi kutongozewa na sorry?
Mume wa mtu?
Yeah.
Nishagawahi.
Ushagawahi?
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi hadi ikafika stage ukaingia kwenye mahusiano na mume wa mtu?
Ah, mimi sikujua.
Hakujua.
Sikujua, ila nilivyojua ndo nikaamua kujikataa.
Na baada ya kujua?
Ndo nikajikataa kivya kwangu.
Okay. Ila ulikuwa unampenda?
Mm?
Ulikuwa unampenda?
Ijapokuwa.
Okay. Kwa hiyo wewe hauwezi ukatongozewa na mume wa mtu au vipi?
Ah, mimi siwezi.
Kwa nini?
Mm?
Kwa nini?
Maana ni kitu ambacho mimi sitakaji kufanyiwa.
Okay.
Yeah, na mimi siwezi kutaka nimfanyie mtu hivyo.
Okay. Okay, pia tungependa kufahamu ushawahi kuwa na mahusiano ya siri?
Mahusiano ya siri?
Yeah.
Labda nifafanulie kidogo.
Yaani mahusiano ya siri, una mtu, yani upo na mtu kwenye mahusiano, afu inakuwa secret yenu nyinyi wawili ambao mtu mwingine hawezi akafahamu wala hawezi akapaswa kufahamu.
Yeah, nimeshawahi.
Na ni ugumu gani ambao upo kwenye mahusiano ya siri?
Ugumu, mimi sikuona ugumu maana kila kitu ilikuwa ni rahisi tu kwangu.
Kwa hiyo unaweka secret nini?
Kawaida.
Okay. Nafikiri ni nini njia bora ya kusuluhisha mgongano wa kimahusiano?
Njia bora kivipi? Labda mfafanulie.
Kwa mfano una date na mtu afu ule mtu naye ana wake. Inafika stage nyinyi wanawake wawili mnagongana kwenye mahusiano ambao ni mwanaume mmoja. Na ni njia gani bora ya kusuluhisha mgongano huo?
Mimi kitu hicho hakijawahi kunitokea.
Hakijawahi kukutokea? Kozi ambaye hapo na wewe ni wa peke yako au vipi?
Ni wa peke yangu.
Unaamini?
Ndio. Naamini.
Okay, unaweza kutuambia ni kitu gani unakikisia zaidi sana kwenye mahusiano ya siri?
Nifafanulie.
Yaani unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho unakikisia, yaani unakishauri kwenye mahusiano ya siri?
Kila mtu na maamuzi yake, so basi mimi sitaki kushauri watu.
Okay. Okay, unaweza kutuambia ni kitu gani unakilenga zaidi sana kwenye mahusiano yako ya sasa?
Malengo.
Ndio. Gani?
Sio public kwa kila mtu, hiyo ni siri yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa ni siri yako.
Yeah, ni siri yangu.
Swali lingine kwenye mahusiano, hivi unafikiri mwanaume au mwanamke anakosea kitu gani kwenye mahusiano hadi ikafika stage utakuta ameachana na mtu wake kama hivyo?
Jamani, sasa mimi najuaje kama wewe hapo una mtu wako? So mimi najuaje mnapitia yani changamoto gani mimi nazijua?
Ushawahi kuwa na ex lakini?
Eh? Ndio.
Okay, na ni makosa gani ambayo alifanya hadi ukawahi kuachana na ex wako?
Makosa? Yaani nyie mmenikamata kweli. Ah, makosa mbona yapo, ila mimi sitaki kuweka yani maisha yangu public, hapana.
Okay.
Na sio kila kitu ambacho ni cha kwangu mimi ndo mnatakiwa kujua, hapana.
Okay. Na unashukuru, yani una shukrani gani kwa mahusiano yako ya zamani? Labda unashukuruje kwenye mahusiano yako ya zamani? Labda kuna kitu ambacho ule kwenye mahusiano yako ya zamani alikupunguzia, labda alikuongezea. Na ni shukrani zipi ambazo unazo kwenye mahusiano yako ya zamani?
Ya zamani?
Ndio.
Shukrani.
Yeah.
Yaani vile tu tulivyoachana ndo nikashukuru.
Na unafikiri ni nini sifa ya mwanaume au mwanamke kwenye mahusiano?
Sifa, hamna sifa yoyote.
Kozi unakaa kwenye mahusiano ili uwe kwenye mahusiano tu.
Na ni mimi au
wewe?
Oh, kwa mimi si kila mtu na malengo yake. Mimi ya malengo yangu mimi siwezi nikaweka public.
Na kwa sasa una mpenzi, na ni vigezo gani pendwa ambavyo ukiona unasema huyu, hata mwanaume mwanamke mwingine akimwangalia anasema huyu ni mwanaume?
Ah, mimi wa kwangu yaani hataangaliliwa. Maana peke yangu mimi inamridhisha.
Unampa vitu gani hadi anafika stage hawezi akatoka kabisa?
Hii, kawaida tu.
Kawaida. Kama kitu gani?
Kumkea.
Okay, kumkea nini?
Yeah.
Asubuhi njema baby. Okay. Kama unavyosikia ndo ZEDY ametoa maoni yake kulingana na mahusiano. Mahusiano. Ila haujajibu mahusiano ni nini kiupande wako, kama unavyoyachukulia mahusiano.
Nachukulia kawaida tu.
Kama nini? Unayachukuliaje mahusiano?
Nachukulia kawaida tu, sasa mimi niyachukuliaje? Ni abudu.
Okay. Pia tungependa kufahamu ni kapu gani pendwa ambayo ZEDY anaikubali kwa hapa kwetu?
Kapo?
Yeah.
Kapo yangu peke yangu.
Kapo yako peke yako. Tofauti na ya kwako.
Tofauti na ya kwangu.
Ndio.
Sijui, sina idea, sijaona.
Haujaona kapu ambayo inakufikia au vipi?
Yeah.
Tungependa kufahamu mtu wako labda ambaye upo naye kwa sasa kwenye mahusiano nani?
Ah, ni siri yangu.
Ni siri yako. Nimekuuliza swali kwamba mahusiano ya siri yana faida gani na yana changamoto gani, ila hujajibu.
Faida?
Yeah, faida na changamoto.
Jesus. Faida. Hamna faida yoyote.
Hamna faida yoyote. Poa, tungependa utuambie neno moja la kumalizia kuhusiana na mahusiano, au tungependa utoe ushauri kwa wale wote ambao kwa sasa wapo kwenye mahusiano au ambao washawahi kuumizwa kwenye mahusiano.
Ushauri?
Yeah.
Yaani heshima tu inatakiwa kwenye pande zote mbili, kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Okay. Na tungependa utoe neno moja kwa mafans wa TWM Media la kumalizia.
Yaani wasisahau kusubscribe.
Okay. Wasisahau kusubscribe au vipi?
Yeah, kushare, like na comment.
like Okay, watakuwa wametisha zaidi.
Yeah.
Mimi kwenye mic si mwingine ni mimi hapa Omar Mustafa, nyuma ya kamera akiwepo ni Gamali.